First of all, umechelewa daro mbaya. Ticha alikuwa amekusummon manze. Alikama paka kuulizia. Sasa sijui itabaki umeenda tu kwa staff kidogo.
Uongo msee bana, mi nilikuwa pa on time. Bell ringer ndiye aliring bell late.
Tuko. Hey. Ushaifikiria kurewind the system? Jumara mob unaweza kuwa behind the system. Usiworry jo, mi na kutake na rhythm wetokea tusome, yani to System Rewind.
How are you, boy, girl, and child? Welcome to System Rewind, where we get to talk about our experiences in the educational background. Ka ulikuwa primary, high school, well, hata baby class, tutaongelelea hapa kwa System Rewind. Experience 103, I think, or 104. I am not keeping count. Nakumbuka tulikuanga na maviboko different, tulikuanga na majina za maviboko. We had different names for canes. Si Safari cane. No, si Kenya cane. No. Si Hurricane pia. Mi naongelea juu ya zile macane kama Black Mamba, Green Mamba, White Mamba, sijui kama ilikuwa, but yes, White Mamba. Tulikuwa na maviboko zingine heavy heavy. Yeah. Just so you know, hizo viboko zote zilinilandia, but I hope this next guest akupitia viboko kama mimi. I'll see you. You can only hear these stories right here at System Rewind. Karibu sana manze.
Shukran sana.
Aya, so let's just get into it. Primary school yako ulikuwa like, what school were you in primary school?
Nilisoma chuo tatu primo. Nilianza na Old Kibera Primary, afu nikaenda Riruta Primary, afu nikamalizia shule ingine iko kwa Kisii County huko inaitwa Omobera Primary.
So ulikuwa Kibera, alafu Riruta. Riruta bado iko Nairobi. Alafu kapelekwa Kisumu.
Kisii.
Kisii. Kwa hiyo ulipelekwa Kisii. Like ni nini ilifanyika?
Nilikuwa nimeanza ku lose focus na education. So maparo wangu alikuwa anataka kunirealign na purpose yangu ya life. So they didn't.
Wakaamua kupeleke Kisii. So this was primary what class?
Nilipelekwa boarding class 6.
Kisii sasa. Lakini hizo time zingine ulikuwa tu huko.
Huko.
So nini ilikufanya from Kibera ni ulichujwa ama ni nini?
Huko.
Like kwani ulitoka Kibera ukaenda hiyo side nyingine?
Sikuchujwa. Budangu alihama. Alafu sasa akachoka kutupatia fare ya kukuja Kibera ya kila time tena.
Oh. Ya kuja KB. Oh.
Akasema, cheki, unajua ni aje, mimi nitawasakia chuo hapa karibu mtu.
Mpigie tu hapa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa reason.
Ulikuwa unapigwa shule?
Si sana. Nilikuwa najua tu kumanuva like
So ulikuwa mtoto mjanja, ama ulikuwa mtoto chopi?
combination of both. Mimi nilikuwa lethal weapon mbaya.
So wewe ni chopi. Aya, sawa. Ukiangalia hapa kando, kuna tu basket mbili. Moja ni ndogo, ingine ni kubwa. So that is like the lower grade school na ni high grade school. So basically primary na high school.
Okay.
So primary iko na ma subjects fulani hapo. Nataka tu uchague tu moja tu hapo alafu tuone uchopi wako ilikufikisha wapi.
Acheki msee manze, nilikuwa primo ka 20 years ago. Hakuna vile utaweza anza sasa kuniambia ati nianze maswali za.
Ni maswali simple, ni maswali tu za life yani unajua.
So nichague pepa moja.
Pepa moja tu.
Piki piki ponki. Hiyo kitu inaendangaje?
Father hada, father.
Ati father
Kati yo.
Athari za lugha ya mama. Piki piki ponki, father had a donkey. Donkey died, father cried, piki piki ponki.
Donkey cry. All what kulia haikuwa donkey cried, father cried.
Si donkey imedie, father akacry.
Oh, okay. Hey, chopi.
Amsema manze, hizi vitu kwani mlieka glue ama mko mnadai mwa Kenya itokeleze?
Nikusaidie.
English.
English.
Aha.
Oh, uko bia hapa ndani sana eh?
Hayo lugha ya mkoloni bana, but tutajaribu.
English. Neko ametuma exam hapa. Amesema name three onomatopoeia sounds. Name three onomatopoeia sounds.
Oh no. What the? Onomatopoeia now?
Onomatopoeia.
Agerara ya man. Hakuna mzee.
Ni kitu ulisoma mtu wangu na ni kitu natumianga every day.
Onomatopoeia.
Onomatopoeia sounds. Producer, nimeisema vi correct? Yes.
Nasema kama tope. Hebu cheki. Nipe example. That's how teachers taught. Nipe example.
I know if I give you an example, hiyo ni kumaanisha nimekupatia Mwakenya exam. Wewe ndio unafaa uanze.
Onomatopoeia. Ni vitu kama ma, wa, ama.
Eh. Ndio hizo.
Lakini sasa kwa kizungu alas ama ndio hiyo. Ah, ndio hiyo. Nikusha mimi nilikuwa chopi. Unajua sasa hivi vile kitambo ni bonge ngoso, so imebaki kwanza nilete karibu nifikirie na swasha, afu ndo nikupeleke pale poa.
Ufikirie, urejesta kidogo. Sawa sawa. Ah, umegraduate. Umegraduate. Hebu niambie high school yako ilikuwaje? First of all, ulikuwa chuo gani?
Nilisoma Cardinal Otunga High School.
Cardinal Otunga. Cardinal Otunga si building iko nini? Tao?
Hapana bro, come on bana, hiyo ni shule legendary man. All the lawyers in this city bana walisoma Cardinal Otunga High School bro.
Okay.
Unachoma bro.
Okay. Nitai Google, nitai Google, nitai.
Nilidhani wewe ni mjanja. Nilidhani wewe ni mjanja. Sawa, so nilisoma Cardinal Otunga High School. Ilikuwa true, ilikuwa experience too amazing sana. One of a kind. Yeah.
Ngoja kidogo nisikie kukojoa.
Si hata ungesema may I go to the toilet?
Excuse me, sir. Excuse me, sir. Can I go to the toilet?
May I go to the toilet?
May I go to the toilet?
You can.
Ah, asante.
Ushafufu.
Nime nini, nimeji revive.
Hapo sawa.
So you're saying Cardinal Otunga. How are you in high school? Like ulikuwa mtoto mgani? Ulikuwa chopi primary? Ulikuwa chopi bado high school?
High school table zilishift msee. Mwanzo unajua nilikuwa used to 5 subjects and then all of a sudden bana unapigwa ma subject 11. So unajua lazima hapo adjustment kwa adjustment.
Like 5 na 11 ni ngori, kuna kidogo.
Nilistruggle kiasi ku adjust, but with time nika catch up. Afu nika realize hapo katikati manzee hakuna mali education inanipeleka.
Katikati ni form 2.
Form 2 sasa vile nilimada form 2 nikiingia form 3 after nishapunguza ma subject zikafika 7 ama 8.
Na bado hakuna kitu, zilikuwa 7.
Ah, bro, mi nilikuwa select, nilikuwa na apply intelligence yangu selectively. So
According to the subject that you like, ama?
to the subjects I liked and not so kuna subjects zingine zenye nilikuwa na apply minimal intelligence. Afu zingine una apply a higher degree of intelligence unapata.
Naelewa, naelewa.
So by the time nifika form 3 mi nilikuwa najua kenye nadai kudo, so nilikuwa naenda tu chuo for formality kwa sababu pia ningewacha pia ingekuwa ngori mtaa, unaona.
Hiyo ni Cardinal Otunga. Ulikuwa Cardinal Otunga from form 1 to form 4.
Yeah.
Sasa ulikuwa bullied ama wewe ndio ulikuwa bullia?
Msee nilikuwa then again manze mi nakuanga chameleon msee, mi najuanga tu kuishi life. Sikubuliwa, sikuwahi bully msee, mi nilikuwa naishi tu life yangu sababu mabully walikuwa mabeshte zangu. The bullied were my friends too.
This was form 1 venye tu uliingia, like as in uliingia kama umemake memory.
Mi niliingia form 1 ka niko mtall kiasi. So wase wengi wakawa wanajua mi ni form 1.
Oh, okay.
Like nilikuwa na blend in tu ka form 2. Sababu hiyo time niliingia chuo ile immediately after post election. So for the first time hiyo shule ilikuwa ina admit wasee wenye si ma form 1 peke yake.
No.
Walikuwa wamepatia wasee wengine chance ya kutransfer from other school.
Oh, chance ya kuingia.
So vile nilikaa wasee walikuwa nadhani mi ni form 2 saa.
Okay. Form 3 ama form 2.
So sikuwa na get hiyo treatment yenye my fellow short people were getting, you get?
Hiyo,
Mi nilibuliwa, mtu wangu.
So ilikuwa tu transition smooth. So ile time naingia form 2 ndo wazee walikuwa, "Hold up bana, unakonga form 2, unakonga form 1, ulikuwa form 1." Ambia, kwani hamkuwa mnajua all along? Ati mbona kutuambia? I figured it out. Unapata?
I survived, niggas. I survived. So, what is like the biggest embarrassing moment that you have in high school? Ushaijikojolea ama?
Embarrassing moments in high school. Kuna time fulani tulikuwa na symposium. Hata sijui mbona hiyo moment ilini embarrassing, but nilikam kulook at it in the future and realize, by the way, no, it wasn't an embarrassing moment, but hiyo time nilitreat ka embarrassing moment juu kuna symposium, kulikuwa na madem fulani wacho wengine walikuwa wanafanya presentation. Manze answer yao ilikuwanga nje. In regard to the question, so hata mamode wao walikuwa hivi sawa. After wamejibu wakasema ni question, mimi nikashika mic nikamwambia, manze, Kenya mmejibu na swali mlipewa iko off. Hall mzima ikaenda sawa. Nilikuwa nafikiria at least hata maybe nitapata wase watani back, kumbe hapo no
Like when umepiga bomb yani.
sawa, nikafeel embarrassing, but later on nikakam kurealize hiyo ndo hypocrisy inaendelea kwa dunia manze. Watu hawapendi kuambiana ukweli, unapata?
Kwa meno kweli. Walikuwa madem ama?
Walikuwa madem.
Wewe ulikuwa na two guts.
Ah, bro, me, I was born with guts, but na guts is all I have. I'm guts.
Haya, sawa, acha bring this gutfulness to this basket over here. Uchague ka subject hapo tuone pali guts zako zitakupeleka.
I hope nda pick karatasi ya subject yenye nilikuwa na apply high intelligence.
High intelligence.
Aha. Ah, manze nilidrop geography form 2.
Ah, itabaki ni vitu rahisi, ni vitu za dunia.
Ah, uko sure?
Hizi mambo za dunia hizi.
Saa bora tu ukiniuliza mahali, usiniulize mahali Siberia iko. Let's go.
Haya, sawa sawa. Neck wametuamulia hapo, wanatutumia geography. Very easy. Eh? Hii swali hata naweza kuambia hata kama nimefunga macho. Define the environment.
Vegetation, man. Rocks, bro. I mean, rivers. But vegetation covers about it all.
Yeah, like vegetation and water. Unajua, yeah, the earth is green and blue.
Vegetation, what? Like the desert, the savannah, the highlands, man. I mean, that's the environment. I'm a what? I'm a what? That's the ecosystem, bro.
As in kwa hii 844 syllabus yenye tulipitia, usiangushe watu wako 844, mtu wangu.
To define the?
Define the environment.
It's our surrounding. Our immediate surrounding.
Our immediate surrounding. I'll give you that. I'll just give you that.
Sawa.
I'll just give.
Sawa.
Nimekupea.
Buda, lakini 844 ni useless. Sawa. Mi hakuna mahali nimai apply kitu nilisoma chuo kwa life yangu.
Our immediate surrounding, consisting of plants and animals, yes?
Oh, ah. So ningepata half a mark.
Uko nimekupatia full. Hii ni system rewind, tuna half marks hapa. Hii shule ni kupass kupass.
EC 844.
You see?
In 1 hour.
Sawa, umegraduate.
Ah.
Kazi rahisi, walk over.
Mimi kwa chop, eh.
So, like what ni nini ilikufanya now from high school, from primary and from high school ukaamua, so this is the way, like this is the direction that I want to take? Like sahi hapa ukaamua, mi sasa hapa mi nataka kukuwa actor, hii ndio kazi nataka kufanya. Lakini kama kuna maprofession ulifanya, kama ulikuwa daktari before ukuwe actor pia niambie. Niambie.
Manze mi nilikuwa najua nadai kufanya hii shughuli kutoka kitambo kwa sababu mi nilikuwa napenda kupiga watu makata.
Ulikuwa mwongo mbaya.
Ma story. Ah! Mi, like vile niliendanga your boarding school ndo nilirealize Nimekuanga tu na passion ya storytelling kutoka kitambo. So unapatanga tu kuna mbogi tu around me all the time wanasikia story. So mimi nilikuwa nawapiganga tu makata peke yake. Watu wenye walikuwa wanajua ukweli ulikuwa unapata tu wako hapo.
Okay.
Tunakucheka. But mi ni ule mtu mwenye wasi wakicheza futa, mimi nilikuwa kwa nyumba naona movie ya saa 10.
Oh, unapenda mamovie mbaya.
So after hiyo movie ndo ningekuja mniambie sasa kenye mnataka, lakini kwanza mi movie tu zilikuwa zinanilipulia kutoka kitambo.
So ulikuwa basically ulikuwa unataka kukua mbele ya TV ama ni more of kukua tu engaged in the whole movie making process?
Manze sijui, mi tu hiyo process yote ilikuwa inanifascinate. So kudiversify hiyo nayo ilicome later, sawa, but nilikuwa najua hii form inanilipulia na nadai kuichangamkia. So the rest is history.
The rest is history.
Msee, unapata?
Kweli. Aya, School of Life bwana. Pia hapa kuna exam mtu wangu.
Ah, okay. School of Life tumebobea.
Sawa. So, School of Life. Nataka, can you describe your favorite mama mboga? Like udescribe venye anakaa. Eh? How your favorite mama mboga looks like.
Ati how my favorite mama mboga looks like.
Yeah.
Si anakaa tu
Oh,
wewe ni useless walai.
aha.
Cheki mama mboga tu si awe kwenda msee.
Ulikuwa unadai ama? Ulikuwa unadai?
Mimi siko idhaa ya mashukisha sai.
Hata singekupatia. No moshi.
Kupatia.
No moshi yangu. Mama aliniambia imewekwa dawa.
Si uteme mate basi. So napata mama mboga. Tu mama tu msafi ule mwenye kibanda yake inakuanga tu inakaa moisturized every time, amemwagia tu nyanya tu ake maji maji.
Sitaki uniexplainie mama mboga una desire. Nataka ule mama mboga wa mtaani, ule mwenye.
Si ndio huyo? Buda like kwetu wase hygiene number 1 msee.
Ai, Kenya. Hebu go on.
Sawa, amepiga kilemba yake hapa hivi, afu anang'ang'ana ile kipochi yake ya kuweka madoa hapa.
Ile nini mnaitwa hii yenye siku hizi wasa wanaona ni cool, like funny pack.
Sawa, funny pack. Like how mother wamekuwa kirock ma funny pack from way back, so I'm a boy too and I bring it back.
I want to bring it back.
Unapata TBT.
It was fashion that already existed.
Hii ni kitu imekuaga. So they ain't telling us anything new. Sa alafu pia naona amepiga zile maraba zake zimeparara hapo hivi. Alafu
Mangoma, zinaitwa mangoma.
for some strange reasons unapatanga amepiga masocks ka 5.
Baridi ya kufungua kibanda asubuhi si rahisi.
Sa amepiga manyonginyo ka ngovo. Afu ile skirt yao inafikanga hapa ka blouse tu hivyo nini nini unapata like Mothers Union but not on Sunday. Sa
Mother's New not on Sunday, but every day.
but not on Sunday. Every day. Sawa.
Sawa sawa manze. Acha tuangalie results zako za KNEC tuone venye ume perform.
Perform.
And then we can give you a variable prize. Eh?
Nafaa kukuwa anxious.
So, the results are in. Nyakundi Isaboke. Index number 002.
Kumbe umeni rank.
Yeah? Manze, umepass hii System Rewind manze. Ndio the first topic kwa hii System Rewind bana. Umegraduate with flying honors. Na tuko na ka present hapa. Ya ku nini?
Mimi nakuanga msem peaceful manze. Mimi si violent.
Ni water gun, unajua? Water gun uki kamaji kana. Hii ni kali mtu wangu. Hii ukienda usherekee wase mtaani huko. Kwanza ibebe vizuri. Usini nini, we point place ingine.